Mkoa wa Dar es Salaam umegawanyika kutokana na shughuli tunazofanya, kutokana na ukubwa wa mkoa. Sasa mimi zaidi nimejikita kwenye eneo la matengenezo ya magari na mitambo. Na kwa Dar es Salaam tuna karakana mbili. Tuna karakana moja ya mkoa wa Dar es Salaam iko Vingunguti na nyingine ni karakana kuu ya serikali MT Depot iko Keko Mwanga. Na kwa sasa hivi katika maboresho tunayoendelea nayo, karakana hizi ziko chini ya management moja. Na hii ni kutoa ili tutoe huduma zinazofanana kote. Kwa hiyo kumekuwa na maboresho mengi makubwa ya kuhakikisha kwamba tunatoa ubora na tunakizi yale matarajio ya wadau. Wadau wetu wakubwa kabisa ni serikali, kwa maana ya kwamba ndio mmiliki wa taasisi hii, lakini wadau wengine ni wale ambao tunawapatia huduma. Hawa ni taasisi na idara mbalimbali za serikali. Lakini kuna wadau muhimu zaidi ambao ni wazabuni wanaotuwezesha kwa vipuri vya matengenezo ya magari. Katika eneo la maboresho, mambo makubwa ambayo tumefanya, moja, si tu kuunganisha hizi karakana mbili kuwa chini ya management moja, lakini tumeenda kuangalia yale ambayo yalikuwa yanasumbua huduma zetu kulalamikiwa, ikiwa ni swala moja la wataalamu. Tuna wataalamu waliobobea, tumewapeleka masomoni. Eneo la pili ni kwenye vipuri. Vipuri vimekuwa ni bora kabisa kwa kutumia wazabuni wale ambao tunawaamini, lakini vile vile kwa bei ambayo ni rafiki. Na kwa hili tutaipunguzia serikali gharama kubwa ya matengenezo na hivyo kuokoa pesa nyingi ya serikali. Lakini zaidi ya hapo tumemjali mteja. Kama mtakavyokuwa mmeweza kuona hapo ni kwamba huduma kwa mteja ni kubwa. Kuhakikisha anapofika tumekuwa tuna lounge, tumekuwa na namna nyingine. Tunamsaidia mpaka mteja kusevu muda wake. Mwingine anakuja anapata huduma nyingine ambazo angezifanya nje ya hapa baada ya matengenezo. Na tumekuwa tunajali usalama. Eneo lote limewekewa CCTV kamera. Lakini wakati huo huo tunahakikisha vile vifaa ambavyo tumefungua tunavirudisha vikiwa salama. Na tunavyovifunga tunahakikisha tumeviwekea alama, kwa maana tuna uhakika na ubora wetu, lakini kumwashua yule mteja kwamba kitu alichopata ni sahihi. Tumezingatia usafi, ukiangalia kuanzia maeneo yetu, sehemu tunayotengenezea magari, lakini na mafundi vile vile. Gari ikija hapa haitoki bila kufanyiwa usafi, lazima ioshwe, kwa hiyo inatoka ikiwa ni safi kabisa.
TEMESA Dar es Salaam tuna mabalozi ambao tunawakilisha taasisi mbalimbali. Mabalozi kazi yao, gari inapofika anatakiwa aipokee gari na kuhakikisha kwamba inaingia kwenye matengenezo ya ukaguzi pamoja na matengenezo. Ikishakuwa imekamilika, tunafuatilia ile bili inaandikwa na inapelekwa kwa muhusika kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya follow up kwa ajili ya ile pesa iweze kuingia, kwa sababu kazi ya balozi ni kuhakikisha gari imefika, imehudumiwa, imetoka kwa matengenezo ambayo yalikuwa yanatakiwa, na ili kazi yetu iwe imeisha ni pale tunapokuwa tumelipwa hela.
Wakala umeanzisha ununuzi wa vipuri kwa wingi ili kupunguza gharama za matengenezo kwenye karakana zake pamoja na kudhibiti uingizaji wa vipuri bandia.
Kwa jina naitwa Sukaina Mdach, ni mkuu wa kitengo kipya cha Inventory Management System ambacho kimeanzishwa hivi karibuni hapa TEMESA Dar es Salaam. Lakini pia kwenye kitengo chetu hichi tunahusiana na namna ya ku balance stock, kwa maana kwamba sasa hivi hatununui vitu kwa kimoja kimoja, tunanunua in a bulk way. Kwa hiyo katika kununua huko tunahitaji kuhifadhi mzigo vizuri na kujua ni mzigo gani unaingia, kiasi gani unaingia na kiasi gani unatoka. Mbali na hapo pia tuna system nyingi tofauti ambazo zinatusaidia kugundua kwamba kile ambacho tumekinunua katika bulk way kinakuwa na ubora halisi kwa kutumia website ambayo inajulikana kama Toyo DIY, ambayo ina tend kucheck kila barcode ya zile spare part kuhakikisha kwamba hizi spare part ambazo tunazichukua ni genuine. Pia tunaweza kusema kwamba kwenye system hiyo ambayo imeanzishwa kitengo chake kipya ina uwezo wa kutrack kila aina ya spare part ambazo zinakuwa zinaingia na kutoka.
Mbali na hapo pia kuashua kwamba sasa tuko vizuri TEMESA Dar es Salaam ama TEMESA MT, kwa maana kwamba wote tumejoin kwa pamoja, tuna uwezo wa kujua kwamba kwa sasa hivi tuna kiwango gani cha mzigo ambacho kimepungua ama tunahitaji kufanya reorder point kwa muda gani. Kwa hiyo tunakuwa na ufanisi wa kazi zetu na hata magari yanapofika yanakuwa yanatoka kwa wakati sahihi ama yanachukua muda mchache sana kukamilishwa katika matengenezo.
Moja ya vifaa tulivyo navyo ni diagnosis machine ambayo ni wireless, ni mashine ya kisasa kabisa. Karibuni tuweze kugundua magonjwa yaliyopo kwenye magari kwa kutumia kifaa hiki. Shukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia vifaa vya kisasa tulivyo navyo sasa hizi, lakini pia kufanya maboresho ya karakana yetu, kwani mwanzo karakana yetu haikuwa hivi. Hapa palikuwa panajaa maji, palikuwa mvua ikinyesha hatufanyi kazi, jua likiwa kali hatufanyi kazi, lakini sasa tunafanya kazi kwa muda wote. Kwa hiyo napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutufanyia haya wanayotufanyia sasa hivi kwa kuweza kuiboresha karakana yetu. Karibuni sana taasisi zote za serikali kuja kupata huduma zetu. Kwa sasa tumeboresha karakana yetu kama jinsi mnavyoona. Sasa hivi tuna car lifter mpya, tuna diagnosis machine mpya, lakini pia mazingira tumeboresha kama jinsi mnavyoona. Karibuni sana mpate huduma zetu na ni nzuri sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Fred Gadao, ni fundi mkuu wa TEMESA MT Depot. Nasimamia ukaguzi wa magari pamoja na matengenezo. Sisi tunajihusisha na ukaguzi wa magari pamoja na matengenezo magari ya serikali pamoja na mitambo ya serikali. Sisi hapa tuna 3D wheel alignment, tuna wheel balance na tuna camber alignment machine. Tunawakaribisha sana wateja wetu wote wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa sasa gereji yetu tunaendelea kufanya maboresho na tumeshafanya maboresho kwa hatua kubwa sana. Tuna spare nyingi na ni genuine na tuna mafundi wa kutosha wenye weledi wa kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana taasisi mbalimbali za serikali waweze kukaribia kufanya kazi pamoja na sisi.
Sana nishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru sana, niwashukuru Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kwa sapoti wanayotupa, lakini kama mkoa tunashukuru management ya wakala kwa maana ya mtendaji mkuu kwa sapoti wanayotupatia katika maboresho yote iliyofanya nyanja zote. La mwisho kubwa zaidi ni waombe wadau wetu wale wote niliowataja watatu warejeshe imani yao kwamba sasa hivi nyumbani ni salama zaidi, kwa hiyo waje, tutawapa huduma. Tuna huduma za aina yote. Tuna huduma za fast track kwa maana ya kwamba unakaguliwa gari unatengenezewa papo papo. Tuna huduma nyingine tunakufata. Yaani mtaona tuna gari letu mobile workshop inakuja kukupa huduma kule kule ulipo. Lakini kubwa zaidi tuna kitengo kipya cha mabalozi. Hawa ni business representative. Hawa ndio wanaohakikisha kwamba huduma unayopata ni bora. Kila taasisi na balozi wake hapa. Kwa hiyo balozi ni mtu wetu wa ndani, lakini anahakikisha kwamba huduma inayotoa ni bora zaidi. Mwisho ni waombe mje tutumie chombo chetu cha serikali kwa sababu ndio kwenye usalama zaidi. Asanteni sana.
Kazi iendelee.